Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ule usemi wa sehemu yoyote ambapo upendo hutawala, chuki hujitenga, umejidhihirisha wazi kutokana na kile ambacho amekifanya moja kati ya majiant wa Bongo Flava nchini Tanzania kwa sasa, nikimzungumzia Harmonize, nikimzungumzia Kontawa, nikimzungumzia Nay wa Mitego. Nadhani unaweza ukaona jua ni kitu gani ambacho nakizungumzia kwa wakati huu. Miongoni mwa vitu ambavyo wengi walihisi haviwezekani, vinashindikana na ni vigumu kutendeka, lakini vimefanyika kwa uwazi kabisa na kwa urahisi. Harmonize ameonyesha moyo wa kipekee sana, kaonyesha moyo wa utofauti, lakini Nay wa Mitego naye kasema wap kwenye upendo, basi na mimi kazi yangu ni kusapoti upendo. Moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia ni kupendana, kuheshimiana, lakini pia kusapotiana pale inapobidi. Ndicho ambacho hawa wakubwa wakongwe Bongo Flava wameamua kukifanya. Nini Harmonize amekifanya? Unajua Kontawa ameambiwa nini na Konde Gang FC? Kwa nini amekaribishwa Chama la Wana? Twende sambamba kwenye hii video, mambo yote utayajua leo kupitia Hatua TV. Kama bado hujawa mwanafamilia, hujachelewa, nafasi iko wazi. Unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Hapo utakuwa unaungana na wanafamilia wote na kupata kila taarifa punde tu tunapoweka hewani. Lakini pia kama tayari wewe ni mwanafamilia, usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Wiki hii iliyokuwa ikiisha na hii tuliyoanza nayo imeanza kwa utofauti mkubwa sana. Mambo yamekuwa mengi, issues zimekuwa nyingi vile vile, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo Bongo Flava imechangamka. Kiu ya wana Bongo Flava wengi sana ni kushuhudia upendo ukitawala katika kipindi hiki cha miaka hii kadhaa. Wengi tunafahamu namna ambavyo Harmonize amekuwa ni kijana anayejipambania, anayewapambania wengine, lakini pia kijana ambaye amekuwa akifuata ndoto zake na kusapoti vijana wengine ambao wamekuwa wakijitafuta. Sasa katika show iliyofanyika Morogoro, amemtambulisha rasmi Kontawa ambaye huyu ameshirikiana naye katika wimbo wa Champion, na Champion endelea kufanya vizuri. Kontawa amemshukuru Harmonize kwa kumkabidhi, kwa sababu alichokifanya ni kumkabidhi rasmi kwa familia ya Konde Gang ambao yeye anawaita Konde Gang FC, na akawaambia live kabisa kwamba Konde Gang FC, naombeni mumpokee kijana huyu ambaye ni Kontawa. Ishu ya Harmonize kukaa kwenye remix ya Kontawa imezungumzwa sana na watu tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi, hakuna watu ambao walitarajia kama angefungua milango kwa Nay wa Mitego pamoja na Kontawa kwamba milango iwe wazi kabisa kwa wao kwenda na kutoka Konde Gang, kuenda na kutoka Konde Gang Village, lakini pia kuwatumia na kusapotiwa na Konde Gang FC. Ishu inaanza pale ambapo yeye mwenyewe Harmonize alipenda ngoma ya Champion ambayo of course ni inspiration in nature. Miongoni mwa wachambuzi wa muziki nchini Tanzania anaitwa Grayson Gideon kutoka IPP Media. Yeye alisema Champion by Kontawa. Kuna fakti ambazo hizi ni ngumu kumeza kuhusu Champion ya Kontawa. Namba moja ni wimbo uliokwisha ishwa bila kuhitaji ndugu Ima, kwa maana Nay wa Mitego. Lakini ndugu Rajabu angeambiwa tulia kwanza, ngoma OG ifike inapoenda au badilisha mistari. Ukweli kama huu tunausema wachache. Aliandika waraka mrefu kidogo ambao Nay wa Mitego baadaye akampigia simu. Nitakuja kukwambia kwa nini alimpigia simu. Lakini pia Harmonize na yeye akatenda kile kile alichokuwa anakisema, kwa sababu alimsisitiza Harmonize kwamba msaidie Kontawa kupata interview mbili tatu, media tour na stuff kama hizo. Alichokifanya Grayson Gideon, yeye alisema true story, nalindwa na nguvu ya neno la Msodoki. Sodoki lisemalo ukweli huu kama huu tuna machizi tunaosema gawa chache. Anasema tuanze na ndugu Ima kwa maana ya Nay wa Mitego. Anasema kesi inaanzia kwenye mstari wa kwanza tu, verse ya rais wa serikali ya mapinduzi ya Manzese alimpindua Madii. Anasema ndugu Emmanuel Elibariki AK Baba Yaga anasema huu wimbo unanikumbusha mbali kipindi naitwa Ima, kwa maana inamaanisha kwamba alishausikia wimbo kabla.
Shikilia hiyo sehemu, huu wimbo ukisoma katikati ya line kuna uwezekano mkubwa Nay alikuta hii ngoma imeshaandikwa akaipenda, ndo ikawa acha ni msapoti dogo, au kivyovyote alivyoona. Sintashangaa kwamba haikuwa planned na huenda ima hakupata muda wa kucharaza vema. Kuna sehemu anajazia jazia mistari. Pointi yangu ni OG version imebebwa na mwenyewe mwenye wimbo, akimaanisha kijana wa Bastora ndugu Ankali Kontawa. Though sifanyi na sikushauri ufanye mistake kuamini kwamba uwepo wa Nay wa Mitego was for nothing. Due dunia inaendeshwa na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Na wanasema hivi, mafanikio ya chochote kile ni zaidi ya 70% ya vitu visivyoonekana. Inawezekana uwepo wa Nay wa Mitego ulitosha kupata attention ya maraia na maraia kwa kibao husika. Ngoma kali za vijana wapya kibao zimepuuzwa, Champion inasikilizwa. Tuje kwa ndugu Rajab in Mrs. Bruno Wolper Voice. Anasema niliwahi kuandika mara kadhaa, Konde Boy, Young Killer na Mr. Brew ni wasanii sijawahi kusikia verse yao ya chini ya kiwango. Yaani sijawahi kusikia verse yao mbovu hata mara moja. Mpaka sasa, haijalishi ngoma ilihiti ama la, popote wanapoandika verse ni jiwe la msingi. Hapa kamfagilia Harmonize pamoja na Mr. Brew na Young Killer kwamba ni watu ambao kwa muda wowote wakiandika hawajawahi kukaa kizembe. Anasema Konde Boy kukaa verse ya kwanza wakati ambao ngoma ipo on top, ingekuwa kwenye management ya Kontawa ningeshauri ije late, ila na video ikibidi, otherwise imepiga U-turn kubwa kutoka musical hadi showbiz ama promo. Tatizo la showbiz kutawala ngoma ya kumtoa msanii mpya ni kwamba watu wakishagusa engo za story husika huwa wanaforget yote ikiwemo ngoma, lakini ikienda yenyewe ingekuwa rahisi kumtambulisha Kontawa kama ilivyotokea kwa Lody Music. Mara nyingi sijali vitendo bali dhamira, na huenda kivitendo Konde Boy kabeba upepo wa Kontawa kama Big alivyoipitia Yope. Huenda aliyeomba hii kolabo ni jeshi, so ingekuwa ngumu kijana wa watu kupishana na gari la mshahara. Dhamira ikiwa njema, ndugu Rajabu akimaanisha Harmonize angemsaidia sasa kijana wetu kwa video kali na interview hata mbili za pamoja, angetisha vibaya mno. Yes, huo ni ujumbe wa kwanza kabisa wa Grayson Gideon, na hiki alichokisema ndicho Harmonize alichokifanya. Kampa show ya Morogoro, na yeye mwenyewe Grayson Gideon akarudi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuconfirm kwamba kile alichokifanya bwana Harmonize ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu amempa nafasi Kontawa Morogoro na amefanya kitu poa sana. Lakini pia akasema Nay kanipigia simu for just like 10 minutes kuelezea feelings yake kwa hii posti. Nimemwambia I'm not sorry kwa chochote, na kwa conversation yetu I can tell you huyu ni kati ya maniga OG wenye utulivu wa level kubwa ya uelewa nje ya mtazamo wao. Respect Baba Yaga. Akawa amempa saluti hapo, na kile ambacho alikizungumza ndicho ambacho kila mmoja katika huo wimbo amekifanya. Kontawa ameendelea kufanya poa sana, si mtu wa kubeza, lakini pia si mtu wa kumdharau hata kidogo. Nini maoni yako juu ya upendo ambao Harmonize ameamua kukuonyesha, kumkaribisha Kontawa na kuruhusu Konde Gang FC kumsapoti, lakini pia bila kumtupa mkono Nay wa Mitego? Maoni yako ni muhimu zaidi, acha hapo chini, then Hatua TV with you everywhere.